Tumesaini mkataba wa bilioni 5.6. Hii kipande kitafika mpaka mwisho, vijiji vyote 11 vitakamilika. Hii kipande kilichobaki ni cha miezi 9, lakini commencement itaanza tu mara tutakapopata msamaha wa kodi, lakini lengo mpaka Disemba mwaka huu huu mradi wote umeisha. Tumeshapewa kibali tusaini mkataba kwa sababu mfuko wa maji fedha iko ya kutosha, ni swala tu la fedha kuja tuanze kumlipa mkandarasi.
Lakini ni kweli kabisa kwamba toka tumepeleka kuomba msamaha wa kodi, tungekuwa tumeupata, maanake mkandarasi angekuwa site. Kwa kama angekuwa site, maanake uwezo wa kuraise certificate ungekuwepo. Hawezi kuraise sababu hajaanza kazi. Sasa tunasubiri tupate msamaha wa kodi. Kama kuna jambo ndugu katibu mkuu unaweza kutusaidia, ni kusaidia ili tuweze kupata huo msamaha wa kodi haraka.
Sawa. Kama wenzetu wamekaa wakabuni chanzo cha msingi cha maji, wakatengeneza mfumo wa kuyawezesha kufika kwa wananchi, alafu tukakaa tunajadili certificate msamaha, serikali moja, Wizara ya Maji na TRA ni wamoja, wote wanatumikia serikali ya nani? Iliyo chini ya nani? Sasa nini hapa mkorogano? Kabla hatujaondoka Singida, certificate iwe imefika, watu waendelee na ujenzi wa mradi kwa wananchi, lakini sio certificate ifike tena mtupe hadithi nyingine, na sisi tutaenda huko kufuatilia, kwa sababu najua waziri mkuu amekuja kwenye huu mradi, kweli si kweli? Na viongozi wengine wamekuja kwenye huu mradi, kweli si kweli? Sasa hatuwezi kuwa na mradi wa kuja kutembelewa tu, tunataka mradi wa kuja kuzinduliwa.